Haya, nafikiri ili tushalisoma hili, labda pengine umesahau au pengine hujafuatilia vizuri darasa. Tulisoma kama mnakumbuka aya, sikumbuki sura gani ile aya inasema hivi kwamba yauma ya'ti, imekuja bil ghamami, ile imekuja, naikumbuka eh? Kuna aya inasema yauma ya'ti Allahu bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila. Mnaikumbuka ile aya eh? Hakuna hata mmoja kumbukaye. Subhanallah. Eh? Hamna hafidhi humu Qur'an jamani. Mnaikumbuka kwamba kuna hiyo aya? Na tushaisoma hiyo, nakumbuka aya. Yauma yati Allahu bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila, siku ambayo Allah atakuja na kiwingu, maana yake atashuka kuja kwenye uwanja wa mahakama. Wa nuzila al malaikatu tanzila, na mapipi na wao nao pia watashuka, ndo malaika eh? Kwa hiyo Allah atashuka siku ya mahakama aje kwenye ardhi al-mahshar kwa ajili ya hukumu. Tupo eh? Na kwa faida kwamba tunaambiwa kuna wengine wanapinga sasa, atakapokuja kujadiliana na viumbe ni kwamba watakuwa wao wanasikia tu sauti au vipi? Tupo eh? Lakini hata tuseme mathalan Allah asishuke, mfano aweko huko kwa aliko, si ndio? Basi Allah anasikia kwa sababu aweza kujadiliana na wewe hapo hapo ulipo. Tupo eh? Lakini ukweli ni kwamba atashuka, atakuja siku hiyo kwenye uwanja gani? Wa mahakama. Na watu wote kwa mujibu wa kauli rajihi kwamba watamuona Mola wao. Tuko pamoja? Watamuona nani? Mola wao. Si kafiri, si muumini katika nafasi hiyo. Narudia, watu wote watamuona Allah katika nafasi hiyo ya mjadala, ila makafiri hawatamuona kwa sura ile ya, ni kwa sura ya ghadhabu tu basi. Kwa hiyo ile inayosema waumini watamuona, ile nafasi nyingine kwa wakati mwingine peke yao waumini. Tutafahamiana eh? Lakini pale kwenye hukumu Allah atahukumu na watu watakuwa wanaona nani anawahukumu. Yaani mijadala inaenda ni kwamba na wao wanamuona, ila sasa kafiri ndio ile uonaji wake sio ule wa rehema. Tunaelewana sijui? Sisi nimekusaidia shehe eh? Kwa hiyo Allah shehe atakuwepo. Bado hajatokea mtu mmoja kuikumbuka wewe jamani. Shehe naona kishaiona kule. Shehe ushaikumbuka, ushaiona eh?
Kama nilivyosikia inasomeka almulku yawmaidhin alhaqu lirrahman, kama almulku yawmaidhin alhaqu lirrahman wa nuzila almalaikatu tanzila, kama
Na? Aha. Mbali ya hiyo nuzila almalaika, hiyo haijataja ushukaji wa Allah, imeteremka kwamba ufalme wa siku hiyo ni wa Allah na watashuka malaika. Hiyo imekuja siku ambayo Allah atakuja bil ghamami. Tushaisoma huko nyuma, sio katika sura An'am, sio sura gani sijui. Alafu wanuzila almalaika tanzila. Jamani, msikiti mzima hakuna, mie pia simeisahau shehe. Shehe tugaie huko.
ويوم تشقق السماء بالغمام،
Oh. Shehe unatuachia hivi hivi bwana. Vipi?
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Mbali ya hiyo. Mbali ya hiyo. Mbali ya hiyo. Yauma tashakkaku samau bil ghamami, hiyo sio, mbali ya hiyo. Shehe, kwani huna simu hapo ukapiga hapo ukamuuliza Shehe Gogo anakuletea hapo? Eh? Maybe. Basi mtakwenda kutafuta inshallah kwa muda wenu. Lakini tushaisoma. Nakumbuka tumeisoma hiyo aya.
Swala
Aha.
وهل كما suala
Hiyo aya wala haizungumzi kumuona Allah hiyo, wala haiingii kabisa kwenye masuala ya kuona Allah, kumuona Allah. Aya hiyo inasema la tudrikul absara, yani jicho halimdiriki, sio halimuoni. Kumdiriki manake ni ile kama mimi hapa unanijua mimi, unanidiriki, unajua nimefika wapi mpaka wapi, elimu yangu wajua kasoma wapi mpaka wapi, tupo uoni wangu wajua ule mwishoni pahala fulani, ndio kudiriki kuliko kusudiwa. Kwa hiyo la tudrikul absar manake jicho halimdiriki, manake huwezi ukamsoma Allah ukamjua mpaka mwisho ukamfika mwisho kwamba ni huyu. Tupo Allah ana nguvu, haya nguvu zake zikoje? Kwa mfano hutozidiriki. Allah sijui msikivu wasikia, usikivu waje ukoje? Huwezi kuudiriki. Ndio sio kumuona ile. Na
Aya hii itakuwa
hapa kwamba huwezi kumdiriki nasi hapa tu mpaka akhira, Allah huwezi kumjua elimu yake shekhe na nguvu zake ziko mwisho wake wapi, huwezi hata akhira huwezi kumzunguka Allah. Allah yeye anasema yeye yuhituna wala yuhituna bi shay'in min ilmi. Tupo Yeye Allah ya'lam ma fi zaman, ajua yote, lakini nyinyi wala yuhituna bi shay'in, nyinyi hamwezi kuzunguruka chochote katika ujua, ukazunguruka ukajua kwamba Allah mwisho wake ni hapa, elimu yake PhD kwa mfano, au sio? Au sijui professor. Ndio la tudrikul absar, sio kuona hiyo. Lakini wa huwa yudrikul absar, yeye ndiyo anayadiriki macho yote, maana yake yeye anakujua wewe mwisho wako nini, nguvu yako yaishia wapi, mbio zako za pugi ajua zinaishia wapi, na kila kitu chako akijua mwanzo mwisho wake. Kwa hiyo aya la watu wamejaribu kutumia ile kama ni ushahidi wa kuonyesha kwamba, lakini ile haizungumzii masuala ya kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo Shamisi? Haizungumzii hiyo. Kuzungumzia kumuona Allah ziko aya nyingine na hadithi mutawatir, anasema innakum satarauna rabbakum. Tulishazungumza nafikiri pia somo hilo. Innakum satarauna rabbakum ayana, Allah anasema ni hadithi mutawatir hiyo. Mtamuona Mola wenu wazi wazi nyinyi siku ya Kiyama. Kama tarauna albadr, kama tarauna alqamara lailata albadri, kama vile ambavyo unauona mwezi mdande siku za mwezi mdande. Na aya nyingine zote lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Wamefasiri wanavuoni kwamba hiyo ni kuona mazidi, maana yake ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena huu ni kumuona kwa ajili ya waumini tu, kwa nafasi yao peke yao, hiyo opportunity hiyo. Mbali ya ile jumla jamala pale kwenye nini? Kwenye mahakama hiyo mbali. Wallahu a'lam. Naam.
kidogo hapo shehe wa Allah kaumba viumbe vingi wakiwemo malaika.
Naam.
Sasa na wao kuna hukumu watakwenda kama viumbe wengine au vipi?
Malaika hawana hukumu kwa sababu hawana maasi wao. Wao hawakupewa hiari. Hawakupewa nini? Hiari. Sasa Sheikh Haji iko hivi, wewe unamlazimisha mtu fanya kitu fulani, au sio? Lazima ufanye, halafu akifanya ndio kamwazibu. Sijafahamika bado eh? Kwa sababu malaika wao hawana option, wao ni kutii tu. Wao taa yao ni karhan, yani kutaka wasitake, ni si kwa khiari, wao wametiishwa kwa lazima wafanye. Hawana hukumu wao kwamba leo kuna malaika ataingia peponi, kuna malaika naye atakwenda hukumiwa motoni. Sio kweli, hakuna hicho kitu. Wao la yaasuna Allah ma wa yafaluna ma yu'marun. Wallahu a'lam.
Nyingine hapo hapo huu hizi nyumati tumesema kila umati una shahidi wake.
Naam.
Shahidi aliyeteuliwa hapa ni yule, kwa mfano sisi Bwana Mtume Muhammad, lakini kuna nyumati nyingine.
Mtume na sallallahu
Sasa itakuwa kwenda wakati mmoja zile hukumu au kuna awamu kwa awamu. Kwa mfano pengine zinaanza tokea huko nyuma huko sasa na Isa
Shekhe, yani waende kwa mujibu wa zama zao, kwanza aanze Adamu.
kwa zama zao ndio pengine zipigwe zile.
Hiyo mimi niseme Allahu aalam, Allah ndio mwenyewe anajua. Siwezi kujua kwamba nani atakwenda mwanzo halafu atakwenda nani, tupo atakwenda nani, nambari 3 nani, nambari 4 nani. Hayo ni mambo yake Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala.
Pamoja na kwamba tuna hadithi tumepokea kwamba Nabii Muhammad yeye ni mtume wa mwisho, lakini pia ni wa mwanzo. Kwa hiyo yawezekana pengine ikawa mwanzo sisi, lakini siwezi kulikatia fasula hilo nikasema kwamba si ndio wa mwanzo, kwa kuwa umma wa mwanzo na wa mwisho. Hili mwenyewe Allah ndo anajua. Wallahu a'lam.